Aweza mtu kumfanyia mwenziwe au mwanadamu mwenziwe kitendo cha kinyama kibaya sana, dhulma ya hali ya juu sana, bila ya kujali, bila ya kuwa na hofu ya aina yote. Yule aliyefanyiwa kitendo kile, fayusibuhu madha? Yusibuhu alam shadid fi nafsi, anafikwa na maumivu mazito sana katika nafsi yake. Jamaa wamekuja kwa moja katika Waislamu. Siku hizi kuna mifumo au kuna hii ada ya kwamba jamaa huja watu wafanye biashara, wanakuja kwa Muislamu au kwa mtu kwa jumla ambaye waishi katika nyumba ya kawaida, hii tunaita nyumba za Kiswahili, na wao ni wafanye biashara. Wanakuja wamwambia, unaonaje tuingie katika makubaliano kwamba tutakujengea nyumba hii yako, tutaifanya ni nyumba kubwa ya gorofa, alafu tutagawanya gorofa zile, wewe tutakupa gorofa kama 3 au 4, na sisi tutachukua zile zilizobakia. Basi jamaa wanasikizana katika mfumo wa biashara kama huu, na kulingana na vile wanavyokubaliana na kuafikiana wanaingia katika biashara ile. Basi huenda ikatokea au ishatokea kwamba jamaa wanaweza kuja wakamwambia tutakujengea nyumba. Jamaa akapeana nyumba yake, akatoa na title, nyumba ikajengwa ikakamilika. Wakati wa kutekeleza yale makubaliano, wanakuja kumwambia wewe flat yako ni moja, sio hata gorofa, ni flat. Gorofa moja inaweza kuwa na flat 2 au 3. Wamwambia wewe flat yako ni moja, wakati kule nyuma makubaliano ilikuwa ni gorofa 2 au 3. So ile nyumba ni yake, ardhi ni yake. Jamaa wakamgeuka, na kwa sababu wao ndio wafanye biashara, wao ndio walio na senti, walio na uwezo, wanaweza kupeleka ile kesi vile wanavyotaka wao. Jamaa akipiga kelele, wanamwambia nenda kashtaki unapotaka kushtaki, kwa sababu washatengeneza vituo maalum kule kunakokwenda kushtakiwa. Jamaa akienda huko akienda huko, hamna kitu. Mwishowe inabidi akabaki katika ile ile fleti moja aliyopewa. Hadha alam shadid fi nafs. Na hatimaye ile ile fleti moja, kisha wanakuja jamaa wamwambia hata hii fleti moja pia tuliokupa sio yako, hii ni yetu pia sisi, na mimi na wewe hatukujui wewe nani, si hata twashangaa wewe hapa wafanyaje. Jamaa tulikuwa na makubaliano. Makubaliano gani? Yako wapi hayo makubaliano? Fa yurma fi shari', anatupa barabarani. Ma halu hadha al-insan? La shaka annahu yamurru ala au yamurru bihalatin nafsiyatin alima. Bwana apitia katika hali ya nafsi nzito sana. Bukaa marir, huyu atalia kilio cha usiku na mchana, lakini li'annahu madhlum. Lakini wajue wanaodhulumiwa kama hawa, bianna da'wata, kwamba dua yake akiomba, laisa bainaha wa baina Allah hijab. Dua yao wanapoomba almadhlum haina pazia wala haina kizuizi baina yao na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Dua almadhlum, Da'watul madhlum yastajibu Allah subhanahu wa ta'ala laha. Allah azza wa jalla yuitikia dua hiyo, haina kizuizi chochote. Amwambia yule madhlum, la ansurannaka walau ba'da hin, mimi nitakunusuru, nitakutoa katika hiyo dhulma na nitakunusuru juu ya yule aliyekudhulumu hata kama ni baada ya muda. Lakini yule aliyekudhulumu lazima ataona adhabu yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako jamaa wanaofanya mambo kama haya au mengine mfano wa haya. Baada ya makubaliano kama hivi, kisha jamaa wanakwenda mbele kugeuza yale makubaliano na kutumia vipengele vya sheria, vipengele vya kisheria wanavyovijua wao na kuvitegemea ili kuwadhulumu wanadamu katika dunia hii, wakisahau anna Allah subhanahu wa ta'ala la yanam, huwa hayyun alladhi la yanam wal hayy alladhi la yudhlam indahu ahad. Na yeye ndiye aliye hai anayeona na kusikia na kujua, ambaye hadhulumiwi kwake mtu yoyote. Kama ambavyo yeye Allah azza wa jalla la yadhlimu ahadan wa harrama dhulma ala nafsihi, na kaifanya Allah azza wa jalla dhulma kwake ni jambo la muhali. Kwa hivyo kadhalika haridhii Allah subhanahu wa ta'ala dhulma ile kufanyiwa mwanadamu yoyote. Kwa hivyo yale kile kilio chochote ambacho mtu humfanyia mwanadamu mwenziwe akalia liajli aljaza, ajue kwamba kilio kile hakiendi patupu. Yule uliyemfanya akalia, idha tawajjaha ila rabbih tabaraka wa taala wa daa, akielekea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi yale maombi yake na maneno yake hayarudi.